US President Barack Obama's grandmother, Sarah Obama, is set to launch a foundation to consolidate her philanthropic projects. As KTN senior reporter Fred Omulo now reports on the role of the 93-year-old in the transformation of Kogelo in Siaya County.
Despite clocking more than 9 decades, 7 of which she spent here in Siaya after marrying Hussein Obama in 1940, Mama Sarah, as she is fondly known, is surprisingly active in the Nyangoma village. Delegations of women, men and even school children constantly visit her to learn more about her past and her famous grandson. The attention and donations from well-wishers enabled her to form a community-based organization that will soon become an NGO, the Mama Sarah Obama Foundation.
Watemo matek mondo wayud kaka wanyalo nwang'o. Koro jogi an kodgi ka nikech adwaro ni mono achiedh nade orum kuomwa. Gin gi group ariyo ka matiyo matek ahinya.
The new structure will expand the assistance she has rendered to many widows and orphans who have turned to her in times of distress, a task she took on a decade ago after Barack Obama became a senator.
Mama Sarah ametusaidia kwa njia mingi sana, mara kila wakati wageni wanakuja hapa anatuita, tunashirikiana nao, wengine wakiwa na pesa ya kutusaidia anatupatia. Kuna watoto wetu ambao wamepelekwa shuleni kwa sababu yake. Mayatima wote ambao wamekosa karo pia wanalipiwa karo kwa sababu ya Sarah.
The launch is due on 4th of September this year in Nairobi, Kempinski. That is Villa Rosa. We are requesting for, the people who can help us, launch it to join us.
The family fondly remembers how their son rose from rags to riches, simplicity to influence, going to the extent of flying his then girlfriend Michelle to Kenya to introduce her to his extended family before proposing to her.
Mara ya kwanza tulimpeleka mtoni. Wakati hiyo hatukuwa na hii maji mnaiona hapa. Tulikuwa tukienda mtoni huko chini, tunachukua maji, tubeba vile tunabeba kichwani. Akaleta mpaka hapa. Akapelekwa sokoni, alienda sokoni akaona vile wakina mama wanauza vitu nini. Alifurahia, alipenda. Tulikaa naye kama wiki moja hapa. Na vile waliporudi wakati hiyo naye hakuwa bibi ya Barack, alikuwa rafiki yake, lakini alifurahia mpaka akasema sasa ashakutana na familia ya Barack, yeye amekubali wataenda kufunga ndoa.
Despite heavy expectations, Mama Sarah says she isn't too keen on insisting that the US president visits Kenya before he retires, especially now when the country is shaken by insecurity and political upheavals.
To ogombo nobi to thuru ka kakni kamae to oluoro gik ma kamago. Odwaro kwe gi lamo kata ok obiro ok en e tich, akethne tich.
Fred Omulo, KTN, Siaya County.